Tobias Chanji, KTN News.
Na spika wa bunge la Seneti Amason Kingi ameitisha kikao maalum cha Seneti ili kuzingatia ripoti ya kamati maalum ambayo ilibuniwa kumchunguza naibu wa gavana wa Siaya William Oduol kufuatia kuondolewa kwake na bunge la kaunti ya Siaya. Kwa mujibu wa sheria, siku 10 zilizoruhusiwa kuhitimisha uchunguzi wa mashtaka dhidi yake Oduol zitatamatika siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni wikendi, hivyo kuweka kikao hicho siku ya Jumatatu. Bramwell Bwire na maelezo zaidi.
Naibu gavana wa Siaya William Oduol atajua hatima yake Jumatatu ijayo. Katika tangazo la gazeti ya tarehe 22 Juni, spika wa seneti Amason Kingi anawataka maseneta kuzingatia ripoti ya kamati maalum kuhusu mapendekezo ya kuondolewa ofisini kwa naibu gavana wa kaunti ya Siaya. Kikao hicho kitaandaliwa Jumatatu mchana saa 8:30 katika ukumbi wa seneti. Oduol alibanduliwa ofisini baada ya wawakilishi wadi wote 42 wa bunge la kaunti ya Siaya kwa kauli moja kuidhinisha kuondolewa kwake kwa madai ya utovu mkubwa na udhalilishaji wa ofisi. Bunge la kaunti hiyo limetaja ununuzi wa kiti chenye thamani ya shilingi milioni 1.12 na vifaa vingine kadhaa vya takriban shilingi milioni 18 ambazo walisema zilitumiwa kinyume cha sheria kwa faraja ya naibu gavana. Akijitetea mbele ya kamati maalum ya seneti ikiongozwa na seneta wa Elgeyo Marakwet William Kisang, Oduol alikana mashtaka yote akisema anafanya tu kile ambacho bunge la kaunti hiyo hakikuweza kufanya. Iwapo wengi wa wabunge wote wa seneti 24 katika kesi hii watapiga kura kuidhinisha shtaka lolote la ushitaji, Oduol atapoteza wadhifa wake. Hali ya Oduol ni sawa na ile iliyomkuta naibu gavana wa Machakos Bernard Kiala mwaka wa 2014. Hata hivyo, Kiala alinusurika kuondolewa wadhifa wake baada ya seneti kutupilia mbali ripoti ya kamati maalum. Bramwell Bwire, KTN News, Siaya.
Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo Bramwell Bwire, ni wakati wa kupata mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi mkiwemo makala yapendayo ya kila siku ya Ijumaa ya Mirindimo.